Hi guys, how are you manze? Alafu welcome to the Sengeh's Finest Show and we are back again with a video. So leo tuko mtaa ingine noma sana manze, kama kawaida yangu inakuwa noma sana manze. So tuko mtaa ingine manze noma sana, alafu tunaenda kwa prank madem na hii kitu inaitwa cucumber. So kitu na set hivi, alafu kitu inaingia hivi kama kawaida. So cameraman anafaa zoom kitu. Madem naona ni wengi, unacheki venye wanapita pita hapa hivi. So lazima leo lazima wase tuko almost 1000 subscribers. So what I need from you is the support that I need from you is mni support manze niweze kufika 1000 subscribers. Na wasi manze, hata tuangalie venye itakuwa. Tujali manze, tujali venye itakuwa. So tuone venye iko. Tujali manze. Kitu iko sawa, kitu iko fit. Tuangalie venye. Yeah man.
Mkoaje? Tuchekiana basi ndakupigia.
Sawa, hata nipige picha hapa nione.
Haina maneno.
Alafu niaje mrembo.
Sawa.
Uko sawa? Eh? Kama tuongee. Unaona sasa. Tujali. Kuna mrembo naona pale anakama hivi. So tuangalie venye itakuwa. Kuna mrembo amebeba bag hapa hivi anakama. Si cameraman kama anamuona. But acha tuone venye itakuwa. Sawa. Niaje?
Poa sana.
Uko fiti?
Eh.
Alafu nakuuliza nini njia ya kwenda kwa hizi maisi ziko hapa iko wapi?
Aha. Mimi sijui, labda ukiuliza mtu mwingine.
Oh, tuulize mtu mwingine.
Eh, hata unaniaje?
Alafu naweza ongea nawe kidogo.
Hapana, ninaharakisha.
Ha? Unakuita aje?
Naitwa Mary.
Oh, unaitwa Mary?
Eh.
Mary, mimi naitwa Sengeh Boy. Tunaweza ongea kidogo lakini
Unataka aje?
mimi nataka tuongee nini vizuri. Kuna venye nimekucheka hapa nikaona uko sawa sana, tunaweza bonga.
Kuhusu nini?
As in uko single?
Hapana, hapana.
Eh? Uko single?
Ah, ah, siko single.
So siwezi bahatisha.
Huwezi bahatisha.
Ah, acha hizo please. So nakuuliza ulikuwa unaenda aje hivi?
Nilikuwa naenda hivi kutafuta job.
Eh?
Alafu sasa si unajua shule inaenda kufunguliwa na sina hata do.
Eh? Ah, una hata do.
Ehe, na niko na mtoto.
Alafu msee akisema anaweza kutafutia hiyo kazi unaenda kutafuta.
Eh.
Okay, sawa sawa. Mi naweza kutafutia kazi. So tunaweza ongea.
Kazi gani hiyo? Eh, tunaweza ongea sababu ni kazi natafuta, hiyo ndio ya maana.
Unaona hizi manyumba hizi. Hizi by the way nimekudanganya. Hizi manyumba mi ndo nasimamia hizi ni zangu hizi. Alafu gari yangu ndo hii. Unaona hii KCV, hiyo ndo gari yangu.
Eh.
Eh, so itakuwa aje? Tunaweza ongea?
Ah, tunaweza ongea, hata mzee si kitu.
Eh.
Sababu hata tunashindanga kupitana pitana.
Au kupitana pitana.
Eh, na nikakuelezea shida ni kupeleka mtoto shule, ni pesa.
So pesa au kupeleka mtoto shule.
Eh.
Sawa sawa. So tunaweza simama hapo hivi tuongee kidogo. Si ndio? So umeniambia unaitwa Mary.
Eh, naitwa Mary.
Mary uko sawa. Uko fiti mbaya sana. Eh? Kwani hiyo sura tusipatana na sura kama hiyo.
Uko tu.
Eh? Inamaanisha uko sawa, yaani umuko uko Eh?
Mm. Si ni asante.
So so
Kwa hivyo vile uko na hiyo umesimamia hizi ploti, nasema hii gari ni yako, si hata hiyo kazi naweza acha kuenda kutafuta, si unaweza niwekea hata kabiashara ama nini tukianza.
Kabiashara hiyo ndo kitu ilikuwa kwa mind yangu nikikwambia naweza kutafutia kazi mingi zenye na run hapa hivi. So mi naweza kupea.
Unidanganyi?
Ah, siwezi kudanganya maji.
Nitajua aje?
Watu utajua.
Utanipromise aje nijue uko serious?
Si tunaweza enda hapa kwa gari tuone venye kitu iko.
Haina haja, bora tu uko faithful, umenielezea ni lesi unikuwe unanidanganya ni sawa, lakini huyu ako juu anakuona.
Kuna dereva wangu, kuna dereva wangu bado. Eh. So hakuna kitu inaweza kuletea shida. Mi venye nimesema nitatimiza. Unaelewa?
Ni sawa.
So chenye nadai ni promise ni unaweza kuwa faithful to me.
Mimi niko faithful, wewe ndio naona kama unanichezea akili, sababu wanaume ni wale tu.
Aje? Ah, siwezi kuchezea please. So chenye nadai nijue ni unaweza kuwa Unaweza vuka hii side nyingine, at least ukuwe unacheza chini ya maji.
Kama nilikuelezea na kuambia tunashindanga kupitana na mzee.
So unaweza
Haina haja hata huyo anaweza nini, bora tu nitengeneze maisha yangu na mtoto. Hiyo ndio ya maana.
By the way ndio ya maana.
Na nimekuelezea nashughulikia school fees ya mtoto. Hiyo ndio inanisumbua akili. Na unajua bila pesa huwezi survive.
Sawa, mi nitakutafutia kazi, nitakutafutia pia biashara. Mi aje?
Alafu nakaanga hivi vile huko sasa.
Tulia, tulia kwanza.
Mbona naona hata unainua kabla hata hii maneno mingi tuanze.
Si kuna venye umenibamba mbaya sana manze. Kuna venye uko sijui unakaa angel ama unakaa aje. Kuna venye umenibamba ni aje.
Na unaonekana uko sawa kabisa.
Alafu hebu niambie.
Naweza kukuaga kidogo.
Hiyo kitu nakuanga hivyo natural. Check. Ukiona msupa mwenye namdai sana, kuna venye huu amke, namaanisha wewe ni mrembo mwenye umejiweka fiti, mwenye uko sawa.
Alafu utanibaya simu, si unaona hata hii ni bonoko tu, ni ile tu ya communication, hata betri inaishanga na siku moja.
Fanya hivi, wewe fanya hivi. Juu mimi nishakuchukua kama bibi. Kwanza utaniwekea namba.
Kwa hiyo nikuwekee nikupe namba.
Mimi ushanibamba kabisa, nipe kaka. Ushanibamba kabisa mimi.
Kweli unakuanga hivyo ama utakuja ubadilike?
Ah, mi uko hivyo. Huwezi kuwa na shida.
Ai, na uko sawa. Hey, uko sawa. Unaleta tu. Hey. Uko sawa kabisa.
Sawa sawa. Mimi nimebambika sana, pia mimi nimekulike sana.
Kwa hivyo uko sure utaniwekea biashara kama boutique?
Mimi nitakuwekea biashara.
Mimi nabadilishanga na boutique ama salonist, mimi ni salonist.
Okay. Sawa, itakuwa
At least nikuwe na earn my own money kuliko saa zote ku demand on your money.
upeleke mtoto shule. Okay. Sawa sawa.
Tunajua tu vile maisha iko, si saa zote unashinda tu kuwa unasema nisaidie, nisaidie. Nikiwa na hiyo biashara hata mimi ninaweza saidiana.
Utakuwa
Ukienda down na kuinua.
si ndio? Sawa sawa.
Oh. Basi.
Tuende kejani. Alafu si tungefanya hivi juu kuna msee nilikuwa na ngoja hapa, si tungetulia tulia hapa hivi kidogo atusikie.
Yes. Mtakaa kama masaa ngapi?
Ah, 30 minutes.
30 minutes.
Itakuwa sawa.
Hapana, sitaki. Kwa nini? Na tumeamua sasa kama ni kwenda tuende pamoja. Kwa nini tena uanze kuniacha? Ni huyo kijana si unaweza hata mpigia simu umwambie siku ingine.
Siku nyingine.
Si unaona sasa ni kama unaanza kunidanganya.
But unajua tunaongea story ya biashara. Unaona ni hizi manyumba zenye najenga jenga hapa hivi. Unaona? Ndio huyu anapiga. Hebu acha ni. Hello? Hello? Yeah, engineer. Unasema aje? Wewe tulisema tumeet hapa saa ngapi? Si mimi niko hapa already. Mbona ulisema tumeet hapa na uko hapa? Wewe kuja saa hii. Engineer ananishow tumeet hapa saa hii. So sioni kama tunaweza enda saa tunaweza enda. Wewe acha nikishamalizana na engineer kila kitu itakuwa sawa, usitafute job tena.
Aki asante.
Sawa sawa. Ai. Hapana. Yeye ni mrembo mwenye anapenda hizi vitu kubwa kubwa, si unaelewa kama kawaida. So si hatuna any obligation. Kama mrembo amekubali, amekubali na hiyo imetosha hivi. Si tunataka kuangalia reaction yake. Juu ananiambia ana job, nimemdanganya. Hizi property zote ni zangu. But all in all, mi siko idhaa yake manze. So keep tuned manze, we love you guys. Na swaga ni ingine.